Asante sana wasikilizaji wa redio ya kijamii Kivu. Tuwe Wazalendo ni burudani safi la mziki ambalo linakujia hivyo upande wa pili. Hii ni redio ya kijamii Kivu, naendelea kutushika hivyo kupitia masafa yetu ya 93.0 FM. Tunakutangazia moja kwa moja kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoa wa Kivu ya Kusini, moja kwa moja mjini Baraka hapa. Tayari kwenye upande wa majira hapa, msikilizaji, ni saa 1 za usiku na dakika 48. Burudani safi linakujia hivyo kutoka upande wa pili. Unaposikia burudani kama hilo, mara mingi moja kwa moja inakuwa ni ufunguo wa kipindi chetu cha mgeni wa siku. Na kama ulivyosikia kwenye uchambuzi wetu wa habari wa usiku huu wa leo, iliweza kujuzwa ya kwamba mwanabunge MSENYIBWA APELE Janvier anapatikana kwa sasa hivi katika udongo wa tarafa la Fizi na hasa ndani ya muji wa Baraka, na ambako tutakuwa naye kwenye kipindi chetu hichi cha mgeni wa siku ya leo. Kwenye uchambuzi wetu wa habari ulisikia vya kutosha kusema kwamba yuko hapa kwa ajili ya likizo ya ubunge na hata vile vile pia kwa ajili ya kufuatilia kutokana na wanafunzi wa darasa la sita ambako mitihani ya kitaifa itaanzishwa yo kesho siku ya Ijumaa tatu. Je, wanafunzi wanalipa pesa au namna gani? Na mengine mengi utaweza kuyasikiliza kwenye kipindi chetu hichi cha siku hii ya leo, msikilizaji. Labda tuseme kwamba tunakuomba utufuate mwanzo hadi tamati wa kipindi chetu hichi ili uweze kuelewa mengi zaidi kutokana na ujio wake mwanabunge mchaguliwa wa kitaifa MSENYIBWA APELE Janvier. Labda kabla tuja kwenda mbali zaidi, mwanabunge, karibu kwenye studio zetu za redio ya kijamii Kivu kwa siku ya leo.
Asante sana ndugu journaliste kwa kunikaribisha kwa shambra shambra.
Ndio, labda ungesabai dakika moja wasikilizaji wetu ambao wanakusikiliza kwa muda huu.
Kwa wandugu wote ambao wanatusikiliza et en particulier kwa wafinaliste wote ambao wanapatikana hapa Baraka na Fizi mzima, na wasalimu na avant même ya kujiintroduire na waambia bonne chance, mais sikukuja mwenyewe. Unajua chama chetu tunakuwa tuna respecte ile yenyewe wanaita hierarchie.
Ndio.
Na mwanabunge katika chama ni produit ya chama na kunakuwa mkuu wa chama, na kwa mambo kama na hiyo huwa tunatembea na wakuu wetu, na unajua mkuu wa hapa tarafa Fizi ambaye anasimamia UDPS wanamuita Edi Mfudi, peut-être angekuwa hata na emu avant ya kuanza masemi na kuonesha raia nini ambayo tumetumika, kuwasalimu kidogo.
Na labda kwa haraka haraka, mkuu kiongozi Edi Mfudi, ungeweza kusabai watu dakika 2 hivi tu pekee.
Ah, merci, merci mingi mtangazaji. Donc tunashukuru mingi kazi ambayo ndugu wetu honorable combattant kubwa honorable MSENYIBWA APELE Janvier na susiko nayo juu ya tarafa la Fizi na ya batu yote. Atuka tunamuomba kwanza merci, merci, tunashukuru sana. Pia tunashukuru ku radio yetu ya kila saa kila siku Radio Kivu na kupokea leo ku emission et puis kusema byote ya honorable MSENYIBWA iko nafanya juu ya tarafa la Fizi ni mambo moya ya mzuri et puis en tout cas tuko suivi na Radio Kivu kila saa kila saa, bako karibu na sisi chama tawala chama UDPS. Vraiment tunashukuru, tunalomba merci.
Ndio, asante sana msikilizaji. Kama nilivyokujuza kwamba tutakuwa naye mwanabunge MSENYIBWA APELE Janvier, na vivyo hivyo pia mimi ni mchumbe wa mkulima na Fatuma, nitakuwa na mwenzangu hapa ambaye ni
Sudi wa Sudi Valentin.
Ndio ambaye tutakuwa naye hapo kwa kuweza kukuletea kipindi hichi msikilizaji. Basi tunaomba tuweze kuambatana mwanzo hadi tamati. Punde tu tunakujia moja kwa moja hapa naye mwanabunge ili uweze kufahamu mengi zaidi kutokana na ujio wake ndani ya studio za redio ya kijamii Kivu. Ay, asante sana msikilizaji. Mara moja mwanabunge mchaguliwa tarafa la Fizi MSENYIBWA APELE Janvier katika siku ya leo hupo katika mji wa Baraka, labda ni kwa malengo gani zaidi?
Kabla ya kusema malengo ambayo yanifanya nikuwe mahali hapa, nilipenda mziki ambao umetia.
Ndio.
Aseme fanya bendera ya nchi heshimiwe.
Ndio.
Nilikuwa najiuliza namna gani sisi wa raia wa nchi ya Kongo tunaweza kufanya bendera ya nchi yetu iheshimiwe. Mimi nikawaza kwamba jibu inaweza kuwa inabidi kila mtu apende nchi na afanye kazi kwa manufaa ya nchi. Kama uko député, fanya kazi ya kidéputé, inasaidia nchi isimame. Kama uko raia, fanya kazi ambayo nchi inakupa droit ya kufanya ili nchi ipate kusimama. Donc contribution ya kila mtu mu gestion ya res publica, ya chose publique, ni kazi ambayo inafanya nchi isimame. Sijui kama alikuwa mwanamuziki gani, nimekwisha msahau jina na j'avais été dit que aisha kufa, que son âme repose en paix.
Ndio, ni mwanamuziki kutoka huko Bukavu
Alors c'est vrai que unajua tuko ba parlementaire, kazi yetu haiko kuikala Kinshasa de la première année jusqu'à dernière année. Chaque 3 mois, c'est ça vile ba député élus par le peuple, tunakuwaka na ile devoir ya redevabilité, c'est-à-dire kukuya ma circonscription zetu na zingine, parce que nous sommes des représentants nationaux, kuonesha raia nini ambayo tulifanya kwa muda fulani na nini ambayo raia inakuwa nayo besoin ili tupeleke Kinshasa. C'est ce que nous on appelle vacances parlementaires, parce que hatukutumiwa kule kwenda ikala Kinshasa, tulitumiwa kule kupeleka malalamiko, na baada vacances kaenea, tunarudia tunakia chukua ingine malalamiko na tunapeleka. Ni kitu ambacho kinafanya mie nikuwe hapa na vacances yangu parlementaire inaporte point mbili. Point ya kwanza ni ile ambayo nilisema redevabilité, parce que sie tuko redevable devant le peuple, kukiaonesha raia nini nilifanya kwa hii muda ambao nishatumika kama vile mtumishi wao mwanabunge. Hapa anaweza kukumbusha kama nilianza le 16 septembre 2024, ndo wakati mimi MSENYIBWA APELE Janvier nilianza kusiéger sa vile député national, na leo tuko le 15 juin 2025. Utacomprendre que ningali tuna 9 mois ningali na siéger Kinshasa, sieneza mwaka. Alors mwiyo 9 mois mesa vile mtumishi wa raia nini nishafanya? C'est ça la redevabilité yenye niko nayo envers le peuple. Nibaoneshe ewa mwalo toba ine sasa na mweno mechi enda mona na etabi na etabi na etabi. Ni kitu hicho kupointi ya kwanza ambayo napenda kuongea na raia, ndugu zangu, dada zangu, babu zangu na wengine. Kitu cha pili, si unajua Kinshasa washanza niita Lamine Yamal, ndo Lamine Yamal huyu mchezaji upeti wa 17 ans.
wa klabu ya Barcelona.
Mule mu plénière bakaniona tu wanasema Lamine Yamal, sema joueur okyo mwana le joueur machachari.
Lamine Yamal.
Alors le 14, le 11 avril kuko question yenye nilisoulevaka juu ya ndugu zetu bafanye examen bila kulipa. Nakuya huku ili nijirendre compte est-ce que ile effectivité ya gratuité iko. Mesa vile parlementaire nakuya nijue kama ile gratuité iko effective, c'est-à-dire iko mpaka hivyo. Hiyo ni point ya pili ambayo niko napenda niongelee na ndugu zangu wasikilizaji wote ambao wanatufuata tarafani nzima la Fizi.
Ndio, na labda hivi kwa sasa hivi uko hapa kwa ajili ya likizo ya ubunge, si ndio?
Acha sasa ni aborder point. Unajua sie benye tulisomaga IRES tunakuwa kwanza tuna détailler ma point, après tunaingia mu ndo wanasemaga mu détail.
Ndio.
Pour le premier point, watu ambao wanatusikiliza, wa ndugu zangu ambao walinichagua mimi kama vile mtumishi wao, nilipenda niwaoneshe kazi ambayo nimekwisha fanya. Nilisema nina miezi 9 ningali na siège, na hiyo miezi 9 nishafanya vitu vingapi? Parce que il faut kwanza tujue kazi ya député national ni nini. Hiyo ni point de départ pour que tuelewane. Il y a des gens qui posent des questions, wewe ishafanya maaction ngapi sur terrain? Pour eux, ils se disent, ushajenga bilalo, ushajenga stade. Mais bon, ça c'est accessoire. Lakini mie niko na mission ambayo peuple ilinipa. Ni mission gani? Iko bien déterminée mu article 100 ya constitution, kutetea raia, kucontrôler gouvernement. Est-ce que hiyo mission mie sa vile mtetezi wa wanyonge, wa ndugu zangu raia, Wa Kongo mzima na Fizi. Eske nishafanya mwi miezi 9 ambayo niko Kinshasa? Mimi nitakwambia ndio nishafanya. Nilipofika Kinshasa un mois après, eh? Ningali tunatoka huku si ya maîtriser Kinshasa, un mois nikapata parole, nasola parole. Niliongelea kuhusu bilalo. Hii kilalo ya hapa Mkemaki hapa. Hapa kwa mwenyewe banaendaka pokea wa député.
Pale Kalinga, pale Kalinga Nord.
Niliongea parce que mie niko député wa kila fasi. Unaona kule secteur ya Lulenge. Nilifikaka kule kilalo nikaongea Mkulochi. Nikaonesha situation ya bilalo gisi biko. Nikaongelea parce que à cette époque kukoma naufrage. Mitumbu ine ilitokaka Tanzania na ingine hapa Baraka ikafanyaka naufrage, wakomersa wa ndugu zetu hawakufaidika, wakaomba. Mimi saa vile mtumishi wa raia nilisimamaka na nikaonesha mu plénière mambo kama na hiyo, na ikabakia kwa gouvernement kufanya byake ambayo inastahili kufanya, parce que rapport président wa Assemblée nationale alitumaka kwa ministre mwenye kwa compétent mwile madomaine le 11 novembre, un mois tena après. Donc mimi niko ni na système ya un mois, najifunza na ngaya problème na attaque ete William Messi pa goal, nikasoulever question ya matuerie huku kwetu. Nani mwenye anasababu kama umu Baraka au territoire mzima ilikuwa ushakuwa na kidogo na kuingililia, unaenda huku Mamulongwe kule bamere aseme oh hivi na hivi aliua mtu mlozi banakia piga masase. Mie sa vile mtoto wa Fizi nilisimamaka na nikaongelea ile situation. D'ailleurs kuko ndugu yangu mimi ambaye nilisomaka naye, c'est-à-dire rafiki Monga, d'ailleurs niko na prévoir kwenda ona familia yake kuipa pole. Monga, il était vraiment un gars très intelligent, nilisomaka naye na tulikuwa tuna préparé examen 2016, examen d'état facilement, anifundisha quand même mpaka kuru le petit très intelligent, naye balimwaka vile mwile makadre nilisoulevaka, na kama mko na maémission zangu ile ma intervention mtakuta nisitaka jina yake. Mais après kufanya ile kazi, commission yenye ambayo wanaita défense et sécurité ikabeba, tukaona ministre wa intérieur, ministre wa intérieur akainstruire ku province. Nikasikia huku kwetu Fizi, meya wa jiji na wazalendo na wanani walifanyaka maréunion juu ya ile bitu, na kwa leo niliuliza, wakaniambia mambo kama na hiyo haiko tena zaidi kama mbele. Pour moi c'est un actif déjà kuonesha kwamba ile maaction yenye na rentre mu cadre ya article 100 constitution niko naifanya. Sio hiyo tu, mu 9 mois nika plaider juu ya bamagistrat mu 9 mois. Najua nishawahi kubisema hapa na watoto wetu wengi wako kule Kinshasa, tushaonana nao. Maître Jacques Asonge tulionana Kinshasa tukaongea, wakashukuru. Un détournement ya 25 millions de dollars, hapana de francs, 25 millions de dollars, c'est-à-dire 70 milliards. Mie nikaenda découvrir, nikafuatilia ile dossier, bakakuwa nommé, bakawaza ono mwana mo eta fujo mango bano ti bana banome ole a dossier bo pembe taki oba vivyo na mwana wa Fizi taki oba vivyo mwana wa Fizi ana go enda dossier, il faut a oche eya dossier mpaka mwisho solution patikane. Na mpaka hivi dossier ingali niliacha kumeza senye nilidéposer bureau ya Assemblée nationale ikaleta avis yake aseme non, cette question devrait être adressée kwa premier président cour de cassation. Kusikia seme premier président cour de cassation alikuwa adressé question orale avec débat na nani? Na mie. Mtoto wa wapi? Mtoto wa Fizi. Kinshasa kule si wanasema Fizi mu Assemblée nationale ndio yenyewe inavuma. Ubu bacollègues wengine batakia hapa batakwambia kule kule Kinshasa leo benye banavuma ni batu batoka Fizi. Donc ils sont déterminés. Attention kubeba question ya vile ya 25 millions de dollars, on a insisté mpaka solution patikane. Politique mko vitu mingi, on ne peut pas tout dire ici, mais nilikuwa napenda watoto wa Fizi wajue kwamba wamechagua mtoto ambaye iko intègre. Nous, nous sommes une génération consciente. Hatupendi vya vuguvugu, tunapenda kutumika mambo katika haki na kweli, na ndio maana mpaka leo nasimama. Le 11 avril 2025, na ndo deuxième point, prise haikukuwa mwiyo date ya Bukavu, donc est huku Sud Kivu ikakuwa occupé, najua ilikuwa mfévrier na M23. Ndugu zetu wengi waliacha masomo, waliacha kusoma wengi.
Baba zetu wengi waliomba, hakuna vitu ambavyo vilikuwa tena vinaendelea. Mimi sa vile sauti ya wananchi, nini ambacho nilifanya? Niliona c'est un danger. Niliona kama niko député leo, c'est parce que nilisoma, c'est parce que niliprésente, nikaendelesha masomo. Or déjà avec cette situation, bandugu yetu benye bata présenter, bazazi habana kitu, donc ni comme si hii mwaka itaenda bure parce que bazazi habana franga. Kama mdogo yako wewe wa deuxième primaire, non, non, parce qu'il y a déjà la gratuité à école primaire. Kama mdogo wako wa deuxième CO aliacha masomo parce que hakuna franga, unawaza wa sixième atatumika ile masomo, alipe kwanza participation kwa examen d'état non, moi j'avais dit non, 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 il y a déjà un obstacle kwa ndugu yetu ambao wako sixième. J'ai pris le courage le 11 avril 2025 kusoulever hiyo question mu Assemblée nationale, nikaandika lettre kwa madame la première ministre pour que wandugu zetu wa Est mu province tatu, Sud Kivu, Nord Kivu na Ituri, watumike mtihani kwa bure, na nilifurahia. Na acha niseme, naweza quelque part kujipiga kukifua kuona kwamba kazi ambayo nilifanya inaleta leo matunda. Lakini si hiyo tu, il fallait aussi nikuye nihakikishe est-ce que vraiment wa préfet awa imposer wa ndugu zetu quelque chose, parce que j'étais ici moi ya le à mai, mwezi wa tano, pour question ya Kasaba. Hiyo ingine ni venye tulifanya, tarudilia senye nilirudia le 20, nilisikia ba finaliste balinipigia ma téléphone, surtout Sebele. Il faut dire la vérité, je ne suis pas là pour cacher les choses. Bakaniambia non, ici à Sebele kuko ba préfet benye biko na imposer frais participation ku banafunzi, ku ba finaliste. Balipata bati parce que je n'étais pas encore réussi, nilikuwa nisharudia. Nikapromettre hapa na nilikuwa ku radio nalibisemaka avant ya passation ya examen d'état, parce que c'est moi qui suis auteur, élément déclencheur ya hiyo gratuité, après plaidoyer yangu ambayo government ilikubali. Salutation na félicitation kwa président de la République na ministre wa éducation, bikakuwa kwa bure. Alors comment batu bateza lipisha? C'est pas ça. Ntarudia avant ya passation lundi, nitafanya kazi yangu sa vile un parlementaire pour contrôler l'effectivité et les gratuités. Mardi vile vile, na kabla kupanda Kinshasa nilipitaka ku gouvernorat hapo Uvira, nikawambia ona, nilikuya batu biko naniita walimu wako na les préfets wako nalipisha. Vous comme exécutif, ningependelea wakati ya lancement ya examen proprement dit ya examen d'état mushushe ministre provincial ili aende hakikisha naye kama ni kweli, au aende ye kama vile exécutif mwa ile domaine aende fanya kazi yake, na mimi nitamshindikiza na tutakiwa tuangalie eske examen passation iko gratuite au inalipiwa. Na najua ministre provincial waliniambia kwamba iko hapa, na kabla ya kulala leo nitaonana naye, tunaongea tuangalie gisi gani tutaweza tembelea macentre yote ya examen d'état ili tuulize namna gani wanafunzi watapita examen d'état. Eske hakuna walimu au wa préfet waliwalomba lomba kidogo kama kuku mindondo, kama kuku mindondo, nakwambia kutakuwa problème parce que hatuwezi angaika kutetelea watu wetu kisha wengine wafanye ingine mambo ambayo haifai.
Na labda Ungeweza kuangazia vizuri swala hili. Hivi unamaanisha kwamba waziri wa elimu yuko hapa kutokana na jinsi ulivyopita
ku niveau ya province? Iko hapa. Sina kwambia mimi kule Kinshasa wananiita Lemi Aman. Nikabana tu mpira ni goal. Nikabana tu mpira ni goal. Na unajua Messi ni nani? Si unajua Lemi Aman yeye alibarikiwa na Messi. Ah, Messi tuseme kweli ni vice gouverneur Jean-Jacques Elakano kwa wakati kama na huu.
Ndio, na labda mwanabunge, inaonekana kama vile umefanya vitu vingi, umefanya vitu vingi katika muhula huu wa miezi takriban 9 hivi. Labda tukiangazia kwako Sudi, labda kuna swali gani kwake mwanabunge?
Ndiyo, ni kwamba mheshimiwa mbunge wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo MSENYIBWA Apele Janvier, labda tangu mwezi wa 5 ulipokuwa hapa katika mji wa Baraka na ukaenda huko Kinshasa, kwa muda huu labda raia wa tarafa la Fizi na mji wa Baraka wangependa kufahamu ni kipi ambacho kimeshafanyika huko bungeni.
Asante sana ndugu mtangazaji, ni kweli nilikuwaga hapa na nikasema kwamba nitaacha wakolege wenzangu, mimi nitarudi. Kuna kitu ambacho nilisemaga, nakuja kwa sababu kuna kilio kubwa Kasaba, lakini kuna vitu ambavyo niliacha mezani pale Kinshasa. Na ilikuwa nini? Ilikuwa question orale avec débat adressée kwa nani? Kwa ministre wa Éducation sur la retenue ya salaire ya baenseignant, ile 12% yenye iko perçu na maécole conventionnelle. Utakuta sijui kama église catholique nayo iko nafanya vile. Je vais profiter de ce temps niulize balimu kama aussi église catholique on pratique ile ma église conventionnelle za mingi, ma école yenye na appartenir kwa ma église, et c'est la pratique. Awendi kukanisa busubuhi, kama uko mwalimu absent, banakukata kumwezi. Salaire ikafika, banakukata 10%. Kama ni 200,000, 10%, 20,000, banakupatia 280. Hiyo salaire, ndugu yangu, tena mnakata kidogo. Hata Mungu mwenyewe eske atababariki? Sasa tabalaani wewe kale kadogo tena kuna mnyang'anya kenye kataweza saidia watoto. Niliwaambiaka watu nitarudia Kinshasa kwa sababu ya ile swali. Kwa sababu gani? Ishapita. Na niliporudia Kinshasa, sisi des jours amkusia kwamba nilikuwa na discuter na président wa Assemblée nationale. Nous avons fait 14 minutes. Parce que wakati nilifika nilikuta kumbi calendrier kwa ile 14 jours ishabakia, baisha inini, baisha iadopter. Aseme hii kesho itabakia, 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 itakuwa débattu mu septembre. Mimi nilifika sasa balisoma calendrier na honorable président na honorable rapporteur, nilibeba parole, sijui kama mko na ile nani. Nikaambia président, mie natoka kusikia calendrier ya activité parlementaire yenye nabakia humu Assemblée nationale, mais sikusikia question yangu parce que balikuwa nakataza nisikie huku nibakie. Kwa bali wazaka non, il est parti là-bas, c'est chez lui, atakawia. Abajui kama kumbe mtoto iko na akili fasi yote, na Buwembe iko na Kinshasa iko. Nikama kashtuka, aseme non non, cette question ici, attendez, nilidiskitaka. Nikamwambia non, sikusikia wanasema ile question. Est-ce qu'il hakuna moyen ya kuinclure ba député balivotaka pour? Aseme non, honorable a raison, parce que ile question haiko tu Fizi, ni république mzima. Na kuko beba nisouteniraka, kuko badada wawili ba député balipitaka pale mbele bakasema non, hii question n'a pas été débattue. Mais parce que président iko na police ya débat, akasema non, bon honorable, ça va, haiko shida, tutaangalia hii question gisi tutaitia mu mois ya septembre. Mimi niliendaka sasa gisi niwaambiaka na nikasoulever ile question na watu wote huko Fizi wanajua vile. Donc niko na ngoja tu le 15 tuanze, kama itakuwa après un mois bana aligner 2 mois bana aligner question, mutasikia Lemi Amane gisi atapiga ingine goli juu ya équipe yake. Na équipe ni nani? Ni nyinyi raia. Niko nachezea mpira juu ya nyinyi raia mupate kugagner match.
Ndio, lakini mwanabunge umesema kwamba katika mwezi huu wa tano umeweza kutetelea mambo mengi ikiwa kama vile upande wa vilalo, naufrage na mambo mengine tofauti, labda masuala kama vile haya ya wafanyabiashara, ile naufrage ambayo ilifanyika hapa katika mji wa Baraka wafanyabiashara, ulisema bungeni, na pia kwenye upande wa vilalo, kilalo cha Mkemake, vilalo ambavyo vinapatikana kwenye sekta ya Lulenge huko, sijui upande wako viliweza kuishia na wapi ili raia waweze kufahamu.
Hiyo ni kweli. Unajua, yes, moi je suis un juriste. Il y a ce qu'on appelle la séparation de pouvoir. Nous en avons trois: les pouvoirs législatifs, les pouvoirs exécutifs et les pouvoirs judiciaires. Si hatuko mu exécution, si tuko mu pouvoir ya kuélaborer ma loi, ndo kazi yetu, on appelle ça les propositions des lois, na kucontrôler gouvernement na kutoa malalamiko ili watu ambao wanahusika na kufanya kazi wafanye kazi.
Ndio.
Unajua juu ya nini leo wadéputé wengi hawapendi tena kusema bungeni? C'est parce que wanaonaka seme government haifanyaki tena kitu. Ndio unaona mingi baisha bakilia tu, no jenge kilalo, oh, hivi na hivi, parce que nikasema gouvernement itafanya nini? Haitafanya kitu. Mais aussi c'est bon, lakini il faut toujours insister. Dans le cadre de mes missions, mie nishamaliza, na tant que vile vitu haviyakuwa maintenu, nitaendelea tu kusignaler. Et je vous promets, nitarudia Kinshasa, mutasikia na nitaanza hii, nitaanza l'an dernier nilisoulevaka hii problème mpaka hivi ngali juu ya nini gouvernement mpaka hivi hayafanyi kazi. Na ndio maana unaona sisi badéputé tunafanya kama motion de défiance. Haufanyi kazi ministre, mimi nishasema ufanyi kazi na kufukuza unatoka. Moi je ne peux pas admettre que raia yangu inifukuze au iniambie toka au kufanya kitu juu ya mtu mwenyewe anapaswa kutumika. Mimi nishasema ministre fanya kazi, na kama ukufanya mimi nitakufukuza juu sitapenda raia inipige kipasi, hapana. Ndio maana unaona kazi yetu tunakuwa makali sana mu macadre ya ma motion. Nishasema c'est vrai, c'est mon travail. On laisse alors l'appréciation au gouvernement. Selon la ya examen d'État. Nilisema na bikafanyika. Sunaona hivyo ba ministre d'éducation, nani on appelle ça comment, bien ba magistrat. Nilisema bikafanyika. Unaona hivi akasaba. Tulisoulever question na tukafanya plaidoyer yetu bika Bikafanyika. Donc hiyo ingine tant que yafanyika, mie sa vile mtumishi sitaikala kimya, nikarudia nitavisoulever tena. Et s'il faut kuonana na ministre, il faut nonane naye pour que kazi ifanye nini, ifanyike. Na kama ikufanyika, eh bwana, sitaitika madharau, nikumwambia ministre motion de défiance toka. Si balikuwa washafanyia motion de défiance, hakusikia au kwa ingine takuwa tena. Hiyo ndo kazi yetu, na sur le point ya kuplaider vraiment, parce que ni rôle yangu, najua sio kujitapa kameme. Mwe wote mko naona, raia ya Fizi ko naona, haikuchagua kibobombombo ambacho kilienda kula macho ya batu, c'est-à-dire balienda kula matomsona na inabakilia kule menjiwa ewana tango yolo lai sasa gisho eke watu ijo tobwela msao ni msao ini mwawili kazi ambayo nilifanya kwa wakati huu wa miezi 9 ambao niko Kinshasa.
Ndio, na labda katika mambo yote ambayo yanaendelea kuzungumzika kwenye bunge la taifa kwa sasa hivi, huenda labda kuna faida ambayo huenda haikuja kwenye maeneo ya tarafa la Fizi na mji wa Baraka, na wewe ni mbunge wa kitaifa. Je, kuna sehemu zingine ambazo zinaweza kufaidika na mambo tofauti ambayo yanaweza kuzungumziwa bungeni?
Na unajua il y a un budget, hein, il y a un budget et dans ce budget kwa kila kitu ambacho kinakuwa kiko prévu kwa mwaka fulani. Sa vile mwaka huu walisema watatumika barabara bilalo mbili. Je suis content parce que bilalo mbili déjà kwa information yenye niko nayo iko sasa ishaanza tumikiwa. Donc il y a déjà des processus pour que ile barabara bilalo mbili ni ya desserte agricole itumikiwe. Mwe mwile ile budget il est prévu que Baraka Uvira, Baraka Fizi barabara ikuye. Ça c'est la vérité, il faut tuseme kweli. Tulibisomaka budget. Ndio maana nikwambia tant que vitu vyenye bilisemewa bifanyike haviyafanyika, si hatutaikala kimya. Na kama vikufanyika, ndio maana tunafanya kama motion. Kama ulinifuata mzuri, ni vitu vyenye viko budgétisé déjà mu budget. Na selon constitution, exercice budgétaire inaanzaga le 1er janvier na inamalizika le 31 décembre. Hivi tuko enda mwezi wa kenda. Naona barabara ya Baraka nani Uvira hadi Fizi hakuna kitu. Et moi je vais vous dire, nilifika leo, unajua njia yenyewe nilibeba?
Ulipita usafiri gani?
Nilipita hii ya barabara nijionee, parce que wakati yenye tulikuwa Kinshasa tuliona magari mingi ilianguka pale Kulwanga. Hivi déjà nishaanza préparer mkichwa. Mais pourquoi en attendant barabara ijengewe, abawezi kwanza faciliter hapa Lwanga watu wapite kwa amani? Déjà c'est quelque chose qui travaille, que je travaille dans ma tête. Nikafika utaona, je vais soulever. Bon, ça peut prendre beaucoup de temps, mais angalia kwanza une intervention urgente. Unangoya, et c'est ça le problème. Ça ne sert à rien uende patia mtu assistance baada ya kufa. No, mpatie ule mtu kabla ya kufa ili apone. Pale accident kapatikana kisha oh assistance, mais ça sert à quoi? Mais patia wale batu na kuwapatia ni kwenda jenga ile fasi ambayo inaharibika ili watu wasipande maaccident. Na wanakufa, unachunga maaccident ikuwe bakufe 100 personnes wanakufa pale kisha oh assistance hiyo. Mais ça je déteste. Nous devons travailler sur la prévention. Et c'est ça la bonne méthode. Nitaenda, nitasoulever. Ça c'est la vérité. Wasikilizaji wanasikia mambo ambayo nasema na nyinyi mnasikia, na wakati nitakaporudi mtaniuliza na mtaniuliza kwa sababu mtapata déjà jibu kabla siyakuja. Mtabisoulever kwamba ile kwanza bafanye anatanda barabara yote pale kwanza watengeneze juu magari zipite. Bakomersa liko naomba sana na wandugu zetu wako naumia sana. Ziangalie gisi sitaweza patikana. Mie kazi yangu kusema nitaifanya. Ça c'est la vérité. Nitaifanya na tunaachia government ifanye nayo exécution ya plaidoyer yetu. Hiyo ni kitu ambacho sisi kama vile wanabunge tunapaswa kufanya na tutaendelea kukifanya.
Ndio, na labda kwa sasa hivi umesema miongoni mwa sababu ambazo zimekufanya wewe uweze kupatikana katika udongo wa tarafa la Fizi ni vile vile pia kuja kufuatilia swala la wanafunzi wa darasa la sita kutokulipa pesa za mitihani. Tarafa la Fizi ni kubwa mheshimiwa, sijui utajiborne eneo gani zaidi?
Bon, mimi nawaza kesho nitaanza Baraka, nitaenda onana na ministre wa education parce que nifika leo ministre provincial wa education, tutaonana naye, tutaongea hii usiku. Sitalala bwana. Mtumishi bora hawezi lala kabla tatizo ambayo ndugu zake wanaoko hayakuwa hayatatuliwa. Jamais. Nitaenda kuonana naye, tunapanga kisi tutatembea. Un Baraka. Après Baraka niko nawaza kufika Sebele Busubui, donc mardi, parce que c'est 2 jours. Kule kwenye waliniambiaka c'est 4 jours hein?
4 jours. Donc kule kwenye donc je vais nilikuwa na kia programme ya 2 jours. Donc comme c'est 4 jours, moi je vais augmenter jusqu'à jeudi, c'est-à-dire mardi il faut nikuwe Sebele kule kwenye nilisikia kasema kuko ba préfet, parce que biko identifié hatufanyi kazi sasa vile batoto, hapana. Nafika kule tunaongea mbele ya wanafunzi, après pale tunaita bale ba préfet inbox, tunaongea nabo kwa sababu gani mambo kama na haya mlifanyaka na mwe mnajua kama examen ni bure. Et s'il y a des sanctions batakuwa infligé. Nous on ne fait pas les bêtises. Et si tomo eta bosu nani siku mzima busiku yote kule Kinshasa mu plénière jo kutetea raia tunabifanya, kisha unakia fanya vingine huku juu c'est tuchekewe si. Non, on ne peut pas accepter cette bêtise. Tutaenda tunabaita, tunaongea nabo, tuna nani na lete kuna balipa. Non, c'est pas ça.
Na labda ukiangalia kwa sasa hivi unaposema kwamba nyinyi kama vile wanabunge hamtokubali kila siku kutoa malalamiko ya raia na ishindwe kutekelezwa.
C'est pourquoi je t'ai parlé des motions de défiance. Tunaona habifanyiki, tunapiga motion anatoka.
Na mara mingi kuna muda kadhaa ambao inakuwa inafanyika hiyo motion, lakini kunakuwa hakuna maamuzi yoyote yale kutoka kwenye serikali. Mheshimiwa
Maamuzi haiwezi kosa bwana. Mimi nakwambia niko NLI. Kesho ya 250 ya 25 millions de dollars. Unapenda nikwambie siri, unapenda nikwambie kama walikuwa wananionga kitita cha pesa 250 000 dollars, jeune 27 ans, nani wateza katala? Mais quand j'ai dit ici Congo vijana bado wangali conscient, unawaza moi lorsque j'ai évoqué cette question walikuja nionga na ukaona mtu anafanya motion, ça il faut dire, na ile motion inatembea vingine vingine. Donc c'est la faiblesse ya un élu. Un élu mwenye ana initier motion yake na iko fondée, haiwezi kosa kufikiria lengo. Mimi vya ma magistrat vilifikia lengo kajua nini? C'est parce que j'ai refusé. Balicha ni courtiser comme d'habitude. Nikasema no, munapiga kwenye chuma cha re. Mimi ni mtoto wa Fizi, sisi tunakuwa maskini lakini tuko na kiburi kwingine manjia. Siwezi achia hii kesho, tutaenda mbele. Peut-être que ningejikaka ile franga, atungelifika kukota na wangilikuwa nome. Donc, est-ce que unaelewa nini niko nakwambia? Donc, si moi j'ai fait ma motion de défiance na initié ma collègue, itapita. Parce que najua gisi niko. Sikwenda Kinshasa kukula vya watu, naenda Kinshasa kutumikia raia.
Mwanabunge, umesema kwamba tayari umekwisha kutetelea mambo mengi ya faida ya raia wa nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na hasa katika eneo la tarafa la Fizi na mji wa Baraka kwa upekee. Lakini ukiangalia kwamba katika malalamiko mengi ambayo umeweza kuyalalamikia katika bunge la taifa kwa faida ya eneo hili, ni kama vile imeshindwa kuja kupata suluhu.
Tatu Zimekwisha pata suluhisho.
Tofauti.
D'ailleurs ni ine kama ulisikia mzuri.
Ndio. Na labda ukiangalia kwamba miongoni mwa hiyo ine ni kama vile kwa takriban kama sijui 10 na ambayo tayari umeweza kuzungumzia.
Ni ine, tatu zimepata suluhisho. No, nilizungumzia ine.
Samani kwanza mheshimiwa.
Kama ulinisikiliza mzuri au nteza recapituler.
Samani kwanza.
Nilizungumzia juu ya bilalo ensemble, donc ni kitu kimoja, bilalo na naufrage. De nikazungumzia hii situation ya matuerie ambayo kwa sasa haiko. 3 nikazungumzia ba magistrat. 4 nikazungumzia banafunzi. Tuongeze sasa ma action collective, parce que hizi kwanza ni zangu mie peke hizo ine ma action collective na ba collègue. Ulisikiaka nilipandaka ku créneau na ba collègue wengine tukazungumzia dossier ya Kasaba ikapata suluhisho. Ya balimu j'oubliais déjà, nilikuwa naongea na un enseignant ici, il faut niko na droit kumprotéger. Balifanyaka 3 mois balipiwi. Nani mwana anaendaka ona ministre wa education kuongelesha ile? Nani mwana anaendaka ona directeur wa Dinacope ku niveau national? Nani mwana anaendaka ku IFOD pour que d'urgence franga zitoke zikuye huku? Mais alikuwa mtoto yenu wa Fizi, mwana tale na boba, tel père tel fils, e ndo MSENYIBWA ngapi? Kwa hivyo vyote ni moya tu ndo yafanyika. Est-ce que magistrat wakuwa nommé watoto watafanya examen kubure? Est-ce que vile vya matuerie wakufanyaga maréunion hapa na binapunguka vya Kasaba bikukuwaka balimu bakulipwaka ile 3 mois? Nini yenye yafanyika ni vilalo na hii maporo yenye tulifanyaka basi. Donc sur 4 sur 6, 5. Mais c'est une grande distinction kwa masomo kama on peut calculer en termes de pourcentage. Mais siwezi jipiga kifua parce que ya yenye iko ya maana sana ni barabara na vilalo. Ile ndio yeye itasaidia vie ikuwe mpe Facile quoi, batu wa huku wanatoka marchandise nini nini bien vile, mais au moins sur six actions parlementaires, dont mbili ziko commune sie wote, quatre zangu zinaonekana kibayana na mbili za pamoja ziko palpable. Alors sasa unajua kuko mengine ukaniuliza vile naona saa vile huko winchi, acha kwanza niseme vile au iko saa vile huko Mkongo.
Ndio mheshimiwa, raia, baadhi ya raia na wafanyasiasa wanasema kwamba unakuwa na récupérer copie kile kitu ambacho tayari serikali imekwisha kukipangia wenyewe, alafu unakuja kujitokeza na kusema kwamba ni wewe mheshimiwa.
Eske vya magistrat serikali ilikuisha pangia kama batakuwa ordonnance mwaka gani? Eske vya balimu banafunzi kulipa kubure, kuso kupata examen kubure, balikuwa baisha panga kama batafanya examen kubure? Ewa. Tuseme kweli. Ingekuwa sema émission iko participative. Sasa baraia bandugu yangu wenyewe kwa nisikiliza wakisema ah journaliste ole anti bwana. Owe umotoche na umeona kweli leo.
Ndio, udongo wa tarafa la Fizi ni mkubwa mheshimiwa, labda shughuli zako kwenye likizo hii ya ubunge itakuwa namna gani?
Mimi comme c'était d'abord ma promesse kuya hapa, je devais d'abord réaliser ça. Unaona niko jeune et beaucoup de gens pensaient que la jeunesse c'est la force. Je dis non. À la force j'ajoute le courage, la détermination, l'esprit aussi. C'est vrai kuko bajene ba mingi wanakuwa na nguvu, si bajene tunapishana. Kuko wale parce que la majorité disent c'est la force, mais mimi naongeza à la force, naongeza détermination, courage. Naongeza vile vitu. Juu ya nini? Nilikuya kwanza huku hii 4 jours niangalie gisi bandugu yangu batapase examen d'état, nijue kweli iko wapi. Après tarudia parce que unajua tunakuwa ma commission parlementaire. Mais mu septembre tena, il faut pas oublier que wakati ya makampanye yetu vice gouverneur Jean-Jacques Elakano ambaye alikuwa titulaire wa candidature yetu alisemaka kikweli kwamba mimi mkanivote nitafungula bureau d'étude hapa wapi Baraka, ili madoléances yote yenye député anapashwa kuplaider kule ianze fikiria pale na wamtumie Kinshasa. Déjà tuko najenga nyumba ya ile bor ya ile bureau d'étude, donc uko na dossier usite directement MSENYIBWA, wewe uende déposer pale, bana traiter dossier na ndanifikia Kinshasa, nitakia inaugurer, nitakuya fanya nini, nitakuya tena hapo. Hiyo ni kitu ambacho nasema sauf empêchement, mais ça giti nilisema avant examen d'état nitakuya nakuya na hiyo nani inauguration officielle ya hiyo bureau d'étude nitakuwa hapa kuifanya. Sisi ni watu ambao tuna anticiper vitu kwa kupromettre na mapromesse tunabifanya, et c'est ça ce qui fait de quelqu'un un leader, un homme politique, un homme intègre.
Umesema umekuja mwenyewe ili kuweza kuja kufuatilia swala la pesa la wanafunzi kutokulipa pesa. Ni kama vile viongozi hawaheshimu serikali, viongozi wa masomo hawaheshimu serikali au namna gani?
Non, non, écoutez, waheshimu wasiheshimu, niko na droit ya kucontrôler yenye nilifanya, sio vile jamani.
Ndio
Kule Kasaba, si ministre ya kutumaka délégation yake, wao kutuonaka.
parmi ba attribution.
Twende, oui, twende ona nini gouvernement ilifanyia bale waanga ba mafuriko. Si tulikuwaka? Jua nini usulize wengine? Aseme tunakosa confiance gouvernement. Acha nikwambie, dans un cours appelé les droits constitutionnels. S'il faut, parce que je suis un juriste, s'il faut tuongelee une matière constitutionnelle. Dans ce cours-là, banatuambia kwamba le pouvoir législatif, c'est un contrepoids ya pouvoir exécutif. Pour dire, si ndo tunakuwaga tuna recadrer exécutif. Autrement dit, ukanielewa mzuri, exécutif inakuwaga na tendance ya kunyonya raia. Alors si tuko sa vile batu ya société civile devant le gouvernement, gouvernement unatafuta nini? Rudia. Si ndo tuko na ile kazi. Ndio maana unaona kama kuko mission fulani, il faut jicho yetu ikuwe pale. Donc ile jicho inakuwa nani? Inakuwa raia. Si tuna représenter raia. À chaque fois qu'on a mission yenye un député ikoemo, mission ya gouvernement député ikoemo, yeye anakuwa pale kucontrôler. Ah, alifanya hivi, alifanya hivi, alifanya. Pour que apeleke rapport wapi? Apeleke député apelekaki rapport ku gouvernement. Anapelekaka ndo mu Assemblée nationale. Ewa, nilikuwa kule naona gisi tulifanya, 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 ona gisi ba ministre balifanya. Tunajuaka kama détournement inafanyika kai. C'est parce que tunakuwa tuna participer kuile makazi kisha banafanya différence Ya franga zenye zilitoka, tunaona ah, zile franga zenye zilitoka balipatia ministre tele, zote zikumalizika. Ile différence ilienda wapi? Tunajua vile parce que tunaona tuna participer mwile maactivité. Na ndo rôle yangu nakuya na mimi nijue kama c'est vrai que hakuna wenyewe walilipisha lipisha. Na kama kwa wenyewe walilipisha, mimi nafika mu Assemblée nationale mu mois ya septembre na présenter rapport yangu, ewa nilifanyaka hii kazi hapa na nilikuwa kule, ona venye vilifanyika, préfet tel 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 alilipishaka, bana instruire tena ministre wa province dossier na ule préfet, s'il faut kumsuspendre au s'il faut kumtoa, anamtoa. Ça, c'est des choses que nous devons faire.
Ndio. Na labda muda wetu unaweza kutuvutavuta mashati. Mwanabunge, umesema kwamba uliweza kufuatilia swala la wa magistrat na sasa hivi inaonekana kama vile kwamba umeweza kupakwa mafuta kwenye mdomo kwa sababu imekuwa muda mwingi hawajakuwa muté mpaka sasa hivi.
Mafuta gani? Non, non, écoutez, hawajakuwa muté, il faut wafanye formation. Muté, c'est-à-dire, donc moi je ne parlerai pas de muté, de la mutation. Donc moi je ne parlerai pas de la mutation, mais ndeza ongelea kuhusu affectation. Parce que dès qu'une notification est sortie, banafanyaga formation. Après cette formation, il y a ce qu'on appelle affectation. Peut-être comme processus, il y a ma formation pour que bakwa affecté.
Mais formation ilishamalizika, mwanabunge, formation ilishamalizika.
Mais uliza les magistrats nouvellement nommés, watakwambia kweli. Nilifika kule na nika accélérer procédure. Formation imalizika, biko na ngoya ndo affectation, mais d'ici là itamalizika. Unajua kile biko na ngoya balipiwe franga za mwezi kwanza, parce que légalement ça se fait comment? Dès que unatoka notification ya wewe unaitika kubana kazi, banaanza kalipa batu à partir ya sortie ya ile notification. Sasa nilipanda kule nikakuta ile depuis que notification itoke mpaka leo abalipiwa zile franga. Donc banaanza kesi or ministre déjà budget ananiambia non, zile franga zishatoka. Si ndio niko kwambia kuko batu intègre. Peut-être nilikosa kuto. Unaona, non, est-ce qu'il faut dire ça? Unaona mwaima ordonnance yenyewe ilitoka présidentielle balinommer banini. Peut-être ningelitoka hemo. Mais condition baliniambia ewana ukaitika hii condition sie tutakutia hapa utoke. Mimi nikakatala, siwezi céder. Na ngoja wakati ya Mungu ifikie, kama ni vingine nitapata nipate. Donc, tu vois cette politique-là, céder huku pour que upate. Moi, je suis pas là. Je suis allé à Kinshasa pour travailler. Siwezi tika kucéder wenye kwa tumika juu ya raia pour que nipate vitu kwa intérêt yangu. Non, on ne peut pas tout dire ici. Mais leo uko mtu mzima. Nilisoulever tena, il faut walipiwe. Na niliacha Kinshasa déjà Conseil supérieur ya magistrature ishatosha ordre ya kumwambia ministre wa finance bali watu walipiwe. Si ni kazi ya mtoto wenu.
Muda wetu unakwenda kwenda kufika fika ukingoni.
Ndiyo mbunge, labda kwa kumalizia malizia kwa muda huu ambao unapatikana sasa hivi ndani ya mji wa Baraka na tarafa la Fizi nzima, labda raia wangependa kuzungumza na wewe ana kwa ana. Je, hakutakuwa na meeting yoyote ile ambayo unaiandaa?
Mimi nitakuya fanya conférence débat mwezi wa kenda, parce que unaona hapa nilikuwa na programme ya kurudia jeudi, mais déjà comme examen d'état ita duré 4 jours, donc na supprimer ile kurudia jeudi, parce que niwaambia kuko ma commission yetu nafanya, il fallait nirudie nende wamona nacho ono kajua ati mais nimoshika ange. Donc huku ndo vya maana, parce que kama huko viendeki sitarudia kule, il faut kwanza nikuye huku. Sasa ile question yenyewe niliachaka kule nikarudia tena, bwana wewe tuko nafanya. Donc ile jeudi na supprimer, nitaangalia kama sasa ni vendredi au samedi narudia. Mu septembre nitakuwa hapa kukia inaugurer ile, na cette occasion mimi nafanya conférence débat. Na nitakuja na avant même si le jeudi nitafanya conférence de presse na nyinyi najua mtakuja, tunaongea kidogo kuhusu maendeleo ya nchi.
Ndio mwanabunge, labda ujumbe wako kwa raia, hasa wazazi ambao watoto wao wanafanya mitihani, wanajiandaa kufanya mitihani kwa muda.
Acha kwanza ni souhaiter bonne chance kuba finaliste bote ya Congo, en particulier ba tarafa la Fizi, na kuambia kwamba kwa mwanafunzi mwenye alijiprépare suffisamment asiogopi avant même ya kwenda tumika examen. Kama alijiprépare suffisamment, mimi namwambia, namtabiria Aisha pata. En 2016 ku institut Mwenge nilipresentaka examen yangu, je m'étais suffisamment préparé, sikufanyaka une heure ku examen ya session, na examen d'état nikatoka na ngapi? Na 70%. Donc quand on se prépare suffisamment, hakuna vya kuogopa. Donc moi niko nata iko saa jana nilota, si vous avez suivi mes réseaux sociaux, j'ai dit même le premier lauréat wa nchi ataweza toka ku Fizi. Ça je andika hii tarehe peut-être, na kama atakuwa wa pili, wa tatu, wa nne, ataweza toka hapa. Moi je suis vraiment content. Un ça yenyewe balitumikaga hors session, nilibaulizaka bakasema c'était bien passé, nika comprendre que les finalistes ni wajene kama mimi. Leo nasema ça vile honorable, c'est parce que je suis passé par là.
Et je sais que bakabeba masomo yao kuseresa kisi mimi nibebaka wakati nilikuwa nasoma. Batapita hata mie siku moya. Donc siko na doute na aba bandugu yetu benye balisikia examen d'etat itakuwa kubure. Kwanza ilibapatia makuraje kusoma sana. Ba mingi tena wakuwa wanasoma bali tutumie examen vile na bazeti bete longue franc. Sasa yenyewe balisikia examen ya bure nje prima telefone awa watu wa courage mimi jifunza. Na il faut to sole eno it. Je n'ai pas de doute. Watapata na nawasouhaiter bonne chance parce que examen d'etat inakuwa facile que examen ya classe. Muona vile. Muone tu mzuri kwa mwali alifanya 6e na akapata diplôme. Examen d'etat inakuwa très simple kwa mwali jifunza que ile examen yenye balimu wanakuwaga bana organiser. Donc si balijiprépare tout bien bien bien, hakuna mtu ataanza fanya 30 minutes na yamaliza muli. Donc bonne chance na naamini parce que sitaweza franchement niseme kweli, il faut pas mentir, kufika macentre zote, mais quand même macentre zenye nitafika zina représenter zile zingine zenye sikufika. Na bonne chance nikasemea kama itakuwa kumume kama itakuwa sebele, bonne chance kwa finaliste. Donc ile bonne chance inafika kwa watu wote, wasisahau kama nilirater kwa évangéliste. Donc mkuomba, je crois que Mungu anakuwa anasikia maombi yangu, donc tawaombea Mungu asaidie, waangalie gisi wanaweza kuexceller kwa ile examen. Donc kuba mère aussi nabambia merci sana parce que quand j'avais évoqué cette question ya participation gratuite kwa examen d'etat, ba mère ba mingi balibebaka courage ya kulipia batoto frais za mwezi. Parce que ya mingi balikuwa baisha kuwa chini chini. Nilipitaka hapa nikasema kwa radio, bazazi, examen d'etat déjà itakuwa kwa bure. Mwe wenyewe mko shacha batoto, il ne reste que 2 mois. Mupeleke sa wale batoto mwile 2 mois quand même mujipige pige parce que examen d'etat ile $47 tena abatafanya nini? Abata lipa. Na bazazi vraiment balisikiaga ombi yangu, na leo tuko kama na 23 000 candidats finalistes mu province éducationnelle Sud Kivu kama sikusabu. Donc c'est un résultat suffisant ya kuonesha kama hii gratuité iliongeza nombre ya nini ya ba finaliste ku participation examen d'etat. Ça c'est mon humble contribution kuma mission ambayo raia ya Fizi ilinipa.
Ndio, labda ujumbe wako wa mwisho kwa raia.
Ujumbe wangu ni kuambia kwamba tunakuwa kule Kinshasa, lakini roho zetu zote zinakuwaga huku Fizi, kwa sababu tukatia akili na roho kule Kinshasa, tukarudia huku, hawataturudisha tena kule. Na mtumishi bora ni yule mwenye anakuwaka kila siku anakunja mkia kwa maître wake, na maître wake ni nani? Ni raia. Donc nanyenyekea kwa raia. Unyenyekevu ni kusema nini? Niko tayari na nabifanya kutumika kila kitu ambacho kitafanya raia ijisikie kama tuna mtumishi ambao tulikuwa tunamtafuta tangu Yesu azaliwe, tumempata leo. Hiyo ni kitu ambacho mimi niliapa mbele za Mungu na kusema, Mungu nashukuru umenifanya niwe mtumishi wa watu wako na nitatumika katika haki na kweli. Kesho ya magistrat ni kitu inaonyesha kama niko tumika haki na kweli. 2500 250,000 dollars haiko muzaa uzirate hivi na uendeleshe vitu vyenye raia nakupa, haiko muzaa kwa wakati kama na huu na kubajene sasa, mais je m'étais dit siwezi ordonnance zilizipiga, achana na vile utaweza toka huku. Nilisema non, même si niko mtu wa parti au pouvoir, niko pale juu ya raia, siko pale juu ya maintérêt yangu, parce que si j'allais là-bas ingelikuwa maintérêt yangu na hii kesho ya magistrat ningeisirsoir parce que c'était une convention. Mais nikasema kule Mungu yuko ananiona bili niko natumika, alinifanya nikuwe mtetezi wa raia, sikuwapa kitu na nabidi nitetelee raia kwa haki na kweli mpaka siku kingine kitakuja.
Na hadi hapo, mpendo wa msikilizaji wa redio ya kijamii Kivu, tumefika mwisho wa kipindi chetu cha mgeni wa siku. Tunathamini sana kwa kutufuata mwanzo hadi tamati. Katika siku ya leo tulikuwa naye mwanabunge wetu MSENYIBWA APELE Janvier, mwanabunge wa kitaifa ambaye kwa sasa hivi yuko ndani ya muji wa Baraka. Mwanabunge, tunashukuru kwa muda wako ambao umekuja kusalimia raia kwa wakati huu.
Ni mimi ambaye nawashukuru zaidi kukubali kunikaribisha na tuzungumze kidogo kuhusu maendeleo na kazi ambazo tunafanya pale Kinshasa. Pia nashukuru ndugu zangu wote ambao walibeba muda kama na huu kusikiliza mtumishi wao MSENYIBWA APELE Janvier. Moi j'aime qu'on m'appelle serviteur et non mbunge mheshimiwa. Bon, mimi sipenda kibili.
Asante. Na vile vile pia tulikuwa naye mwenzangu Sudi wa Sudi Valente, Sudi wa Sudi, asante sana kwa kuwa nami kwenye kipindi hichi.
Asante sana.
Na asante pia mwenzangu mchumba wa mkulima na Fatuma.
Na upande wa chama cha UDPS pia kulikuwa naye Mkuu kiongozi wa chama hicho katika tawi la tarafa la Fizi na mji wa Baraka, Edi Mfudi, tunashukuru.
Tunashukuru na tunasema bonne chance na baelevi yote ya tarafa la Fizi na ya Kongo mzima.
Ndio, na asante sana kwake Merci Mbele Chimoizi, alikuwepo kwenye dawati la mitambo kufikisha sauti zetu hapo ulipo. Mimi ni Mtumbe wa Mkulima na Fatuma, tukutanane kwenye siku nyingine panapo majaliwa. Tunakutakia usiku mwema usiokuwa na bugza. Kwa heri.